Mwanantala Update.
Sogee, tunaongelea mbele ya kichwa cha treni, kwa mkae mbele hapo ili tuweze kuzungumza kwa uzuri zaidi.
Mmesikia sio? Tunaomba wananchi wote mlioko huku sogeni upande huo. Tunaomba msogee upande huo, ndio tunaenda kuongelea.
Kina baba wale ambao mlikuwa mna watoto wako Dar es Salaam, kina mama mliokuwa na watoto na wajukuu wako Dar es Salaam, treni hapa itaanza safari saa 10. Unaanza kula chakula cha mchana nyumbani kwako, unakuja hapa unapanda treni. Asubuhi wenzio wakiamka wakiwa Arusha, wewe unaamka asubuhi uko Dar es Salaam. Unachofanya unamgongea mtoto wako nyumba, unamwambia nimekuja, nataka tunywe chai pamoja hapa. Huyo ndiyo Magufuli. Lakini kwa wafanyabiashara nataka mnisikilize. Leo ukitaka kwenda kuchukua mzigo wako Dar es Salaam, unapanda basi hapo, unachukua siku nzima kufika Dar es Salaam. Nauli ya basi ni shilingi 38,000. Lakini sasa utaenda dukani kwako, utauza duka kuanzia asubuhi. Inapofika saa 10 unamwambia mke wangu njoo funga hesabu, mimi nakuja station, unapanda treni. Kwa basi kwenda Dar es Salaam unachukua siku 3, maana unatoka hapa asubuhi unafika Dar es Salaam jioni. Ukifika jioni, kesho yake unakwenda Kitumbini au unakwenda Kariakoo au unakwenda Posta, unafunga mzigo unauleta kwenye basi. Kesho kutwa yake unapanda basi asubuhi unakuja Arusha, unafika jioni au usiku. Sasa sikiliza habari hii wewe, nisikilize kwa makini, mwanaume naongea, sio mvulana. Kwako mfanyabiashara, unakuja hapa jioni, unapanda treni asubuhi, umefika Dar es Salaam, umetumia usiku tu ambao wachawi wanaroga, wewe uko kwenye treni unakwenda Dar es Salaam. Unafika Dar es Salaam asubuhi saa 2, unakwenda mjini, unafunga mzigo wako, unanunua mzigo, unazunguka, unaenda kuangalia bahari. Saa 10 jioni ikifika, unakuja pale pale station, unapanda treni hiyo hiyo, asubuhi unaamka huko Arusha. Maana yake nini? Watu waliokuona dukani asubuhi jana yake watakuona kesho yake asubuhi uko dukani na mzigo wako. Hii ndiyo maana ya treni kufika kwenye eneo hili. Ndio maana nataka mjiandae, nataka muone fursa, nataka mjue tunamaanisha nini sisi tunapowaambia Tanzania tumeingia kwenye uchumi wa kati. Wako watu hawajui nini maana ya uchumi wa kati. Wakikuuliza wapelekee jibu hili. Waambie.
Wakati manake ilikuwa niende Dar es Salaam kwa shilingi 38,000, sasa nakwenda Dar es Salaam kwa shilingi 18,000. Manake nini? Ile 20,000 ambayo inakuwa ni baki unampa mkeo akanunua wigi la Brazili. Kina mama oye! Ile 20,000 inayobaki unampa mkeo anunue uniform za wanafunzi waende shule, maana elimu ni bure. Ile 20,000 inayobaki unanunua mfuko wa simenti, maana mfuko utashuka mpaka shilingi 8,000 hapa mkoa wa Arusha. Sasa wasiojua uchumi wa kati mkawape salamu zetu. Huu ndio uchumi wa kati. Wacha wapige makelele. Tarehe 28 tunakwenda kuwanyoosha.
Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi cha miaka mitano, takriban miaka 30. Wengine hapo wamezaliwa hawajawahi kuona treni ikifika Arusha, lakini katika kipindi cha miaka mitano ya rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, treni hii imeweza kufika hapa. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Arusha oye! Lakini ujio wa treni hii una faida kubwa kwa wananchi wa Arusha. Na leo hii niseme, aliyepaswa kuja kuwa mgeni rasmi katika kupokea treni hii alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, lakini kutokana na majukumu ya serikali ambayo amekuwa nayo amenituma mimi mkuu wenu wa wilaya ya Arusha nije nimwakilishe. Mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Kimanta hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa ambaye alitamani aweze kushiriki, lakini kutokana na changamoto na majukumu alionayo amenituma mimi mtoto wake. Sasa naomba mumpigie makofi mengi mkuu wetu wa mkoa. Mkuu wa mkoa oye! Lakini tumesema miaka 30 treni haijawahi kufika Arusha, lakini leo tunaiona treni imefika hapa, na hii kazi imefanywa ndani ya miaka mitano ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ukarabati wa reli hii umegharimu zaidi ya bilioni 14 mpaka treni inafika hapa. Ni fedha nyingi, na muipigie serikali makofi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini faida kubwa ya hii treni, kwanza, wanufaika wakubwa ni wananchi wa Arusha. Mizigo itasafirishwa kwa wakati, lakini gharama zitakuwa ndogo sana. Hii treni imefika hapa, lakini imekuja na mzigo wa simenti hapa. Simenti tumezoea kuona ikiuzwa gharama kubwa, lakini ujio wa treni gharama ya simenti inaenda kushuka kwa wananchi mmoja mmoja. Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya ujenzi, Dr. Magufuli amewaletea treni ili muweze kujenga. Hapo vipi? Hapo vipi? Nani kama Magufuli? Lakini ujio wa treni hii unakwenda kufungua fursa ya kiuchumi katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Arusha. Uchumi utakwenda kukua kwa spidi kubwa, na kama mnavyofahamu leo hii wote mko hapa na mmesimama kwenye nchi ambayo ipo na uchumi wa kati, na huu uchumi wa kati na ujio wa treni, maana yake uchumi utaongezeka kwa spidi kubwa zaidi, na wanufaika wakubwa ni nyinyi wananchi. Wananchi oye! Lakini ukiachana na hayo, treni hii kwa mara moja kama hapa ilivyokuja inapakia tani 800 sawasawa na maroli 80. Sasa mnaweza mkaona faida kubwa ya treni. Kwanza, miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa inasafirisha mizigo tofauti inakwenda kuimarika na barabara zetu zitakuwa salama, lakini mizigo mingi italetwa kwa wakati, na mizigo hiyo inapofika hapa Arusha kwa wakati na gharama ikiwa nafuu, wananchi mnakwenda kupata uchumi mzuri na gharama za maisha yenu yatakuwa nafuu zaidi, kwa sababu gharama zitakuwa zimeshuka. Hapo vipi?